Lokoma Sports.
Mtazamaji wa Lokoma TV, niko hapa na mchambuzi nguli kabisa wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania. Si mwingine ni Dominic Salamba. Nimekuja kupiga naye stori mbili tatu haswa kuhusiana na nyanja zetu za kimichezo. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa ligi lakini bado mechi zinaendelea. Salamba ana nini la kutuambia leo? Nipo naye. Habari yako?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Zima.
Tunamshukuru Mungu tuko poa.
Unaona koti la mvua hilo.
Baridi, baridi.
Kabisa mimi naona. Salamba, baada ya kuisha kwa dabi mambo mengi yameendelea, huku baadhi ya mashabiki wakiwa wanalalamika kutokana na timu zao zikiwa hazifanyi vizuri, baadhi wakiwa na furaha. Twende kwenye Simba ambayo ndio inaongelewa sana. Unafikiri Simba shida ni uendeshaji, wachezaji binafsi au nini ambacho kinawatafuna mpaka hivi sasa hawapati matokeo mazuri zaidi ya mechi 6?
Kwanza nafikiri wakati mwingine ni hali ya mpira, yaani unapokuwa na timu ya mpira wa miguu sio wakati wote unaweza ukawa katika piki. Ni kitu cha kawaida kuweza kuona timu inapata wakati mzuri wa kupata matokeo. Kuna wakati itakuwa ina struggle, kuna wakati itakuwa haisogei haiendi. Sio mara ya kwanza kuweza kusikia hata sisi tunazungumzia timu kama Bayern Munich hawapitii kwenye wakati mzuri saa hizi, unaweza kuona tayari Leverkusen amechukua ubingwa, bado pamekuwa pana mechi nyingi, angalia Manchester United, angalia AC Milan, angalia Barcelona. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini watu wanachokiangalia, wanaangalia wakati ukiwa una struggle, juhudi gani ambayo unaionyesha ili kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Hiko ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo Simba kutofanya vizuri katika mechi za karibuni ni jambo la kawaida, lakini je, wana mipango gani ambayo inaonekana pengine wakiifanya kuhakikisha kwamba wanatoka hapa walipo na kuweza kusogea. Kwa hiyo ukiangalia kama vile timu ambayo imestaki sehemu moja, na ukiangalia kwa maana ya maeneo ambayo yana changamoto, nafikiri wana changamoto katika maeneo yote matatu au manne. Eneo la kwanza tutazungumzia eneo la wachezaji. Ukiangalia wachezaji waliopo hawa reflect na malengo ambayo Simba wanakuwa wanajiwekea. Yaani malengo ambayo yanakuwa yanawekwa ni makubwa ambayo katika hali ya kawaida hayawezi kufikiwa na kundi ambalo wako nalo. Sehemu kubwa ya kikosi ambacho wako nacho ni watu ambao wamefikia katika level yao ya mwisho, na kuna wengine ambao wana uwezo wa kawaida ambao sio wanaweza kuwatumia katika klabu ya Simba kufika nusu finali au kuchukua ubingwa wa ligi, hasa kipindi hiki ambacho ukiangalia fomu ya Yanga na Azam imekuwa iko vizuri. Jambo la pili tutazungumzia kwenye upande wa technical bench. Bado ukiangalia mimi binafsi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tokea wanafanya kumleta mwalimu Robertinho, ameondoka, amekuja mwalimu Benchika. Mimi binafsi nikiangalia nafikiri ni mwalimu ambaye afiti kwenye falsafa za Simba. Ni mwalimu ambaye mzuri, ana CV kubwa, lakini aina ya mpira ambao amekuwa akiufundisha na kumpa matokeo si aina ya mpira ambao Simba amekuwa akiucheza. Kwa hiyo mara ya kwanza nilipomchukua nilizungumza kwamba inawezekana pengine Simba wapo kwenye mpango wa kufanya transformation, labda wanataka wahame kutoka kwenye aina ya mpira ambao walikuwa nao waende kwenye aina nyingine ya mpira. Kama vile unaweza kuona leo Yanga wameweza kutransform kutoka kwenye mpira ambao walikuwa nao zamani wa mipira kukimbia mawinga, lakini sasa wanahama taratibu wanaingia kwenye umiliki wa mpira. Ni vikweli kwamba zimekuwa zikimiliki mpira. Kwa hiyo nafikiri pengine wao wana hiyo kitu, na kama una hiyo lengo, maana lazima iendane na kubadilisha kundi kubwa la wachezaji walionao, kwa sababu sehemu kubwa ya kikosi ambacho wako nacho ni watu ambao hawafit kwenye huo mfumo. Ndio maana hata kwenye Robertinho aliweza kushindwa pia, na unakuta ndio kipindi hiki ambacho Kibu Denis ameweza kuwa na nguvu, kwa sababu ndio aina ya mpira ambayo amekuwa akiucheza, mpira wa kukimbia sana, matumizi ya nguvu nyingi. Kwa hiyo hiko ni sehemu nyingine ambayo imekuwa ikiwaletea shida. Sehemu ya tatu utazungumzia mahusiano yaliyopo baina ya management yenyewe kwanza. Unaona, kwa maana kwamba utawala wao au uongozi wao umekuwa na sintofahamu nyingi, kuna kukinzana kwa taarifa baina ya management kwa maana ya bodi ambayo ikiwa iko chini ya mwekezaji pamoja na viongozi wa kuchaguliwa. Tunazungumzia Mangungu na timu yake ambao hawa wanakuwa wapo kwenye zile hisa 51% za wanachama. Kwa nini nazungumzia kuna mkingamo? Kwa sababu wakati mwingine rais wa heshima amekuwa akitoa kauli ambazo zinaleta mashaka na maswali mengi, lakini bado zimekuwa hazipati majibu kutoka kwa bodi wala kwa viongozi wengine. Ndio kitu ambacho kikapelekea kwenda kuzaa kundi la nne au tatizo la nne ambao kwa siku za karibuni wamebuka wachambuzi wengi, mashabiki tunasema wengi, kutokana kwamba nini, pamekuwa pana scenario nyingi ambazo zinazungumzika, pana maswali mengi ambayo yanaulizwa na watu, yakitokea mengine kwa viongozi, lakini hakuna official statement ya klabu kuweza kutolea ufafanuzi. Kwa hiyo kuna hizo hoja nyingi, maana yake ambacho kitakwenda kutokea, watu watakaa watasubiria majibu. Majibu yakikosekana, kila mmoja ataashumu la kwake.
Ndio maana leo ni rahisi kuweza kusikia GB64, kusikia Mchome, kusikia Miraji, si kusikia nani. Kila mmoja anazungumza kwa sababu hakuna kiongozi ambaye ametoka na kwenda kuclear zile doubt zote ambazo alikuwa akiziuliza kwa muda mrefu, na matokeo yake kila mmoja anaamini anachokiamini. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo yanafanya timu ishindwe kuwa na umoja, lakini wakati mwingine ishindwe kuwa na furaha na kupata matokeo ambayo amekuwa akiyatafuta kwa muda mrefu sasa.
Yanga wamewezaje hili hata kwa asilimia chache?
Nafikiri Yanga walijifunza kwa Azam, walijifunza kwa Simba, naona katika maeneo yote. Nazungumzia walijifunza kwa Azam namna ya zile management ambazo zinakuwa zikifanyika, kuwa na usiri, kuwa na umoja wa taarifa, lakini walijifunza kwa Simba kuweza kutamani mafanikio ambayo unaweza kuyapata nje ya uwanja, kutengeneza modo nzuri, kufanya uwanja wako nyumbani uweze kuwa sehemu hatari, lakini pia kuwa na desire ya kufanikiwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo walichokifanya wao baada ya kupitia kwenye wakati mgumu mpaka wakawa wanaomba, viongozi wao walikaa chini na wakakubali kujifunza. Ujue jambo la kwanza ili uweze kuendelea ukubali kujifunza. Sasa ukiangalia sehemu kubwa ya viongozi wa Simba hawako tayari kukosolewa. Ni viongozi ambao wanataka wasifiwe tu. Yaani ukishaanza kuwakosoa tayari unakuwa ni adui. Na tayari wanakutengenezea mazingira kuonekana wewe adui, na mashabiki wao wengi nao wameingia kwenye huo mtego. Kumbe huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tupo na watu wengine wapo, lengo letu sisi ni kukosoa na kusifia pale ambako panatakiwa pasifiwe. Lakini kama hawafanyi vizuri, hatuwezi kusifiwa, na watu wameenda kuathirika na ile swala la kubalance kwamba ukimsifia Simba umsifie Yanga. Sasa leo Simba unamsifia kwa nini? Hakipo cha kumsifia kipindi hiki, sababu unakuta wenzao wanafanya vitu vingi vizuri. Kwa hiyo tutawazungumzia, tutawapa credit kwa sababu wanafanya vitu vizuri. Kwa nafikiri Yanga walijifunza, walisemwa sana, nadhani unakumbuka. Watu walisema sana, wakabakuli, wakachambuliwa sana, wakazungumziwa sana, lakini walichukulia zile kama ni challenge, wakazifanyia kazi, wakaanza kutengeneza mfumo. Ndio maana hata kwenye system yao ya mabadiliko uliweza kuona pamoja na kuwa na stage nyingi, wakasema wao wataanza na stage nini ya kuweza kutengeneza structure nzuri ya management. Wakatengeneza structure nzuri ya management, wakaja kufanya mabadiliko ya katiba, wakapata viongozi. Leo hii ni ngumu kusikia wanakinzana. Leo hii ni ngumu kusikia kama kuna conflict. Hakuna sema ambao watu pengine wanaanza kaa wasigombana, lakini structure yao leo hii ukiangalia wanapambana kutafuta wanachama kwa kasi, wanapambana kila siku ya Mungu. Unaweza kuona saa hizi wanaingia mikataba mingi ambayo ukija kuijumlisha wanatengeneza pesa kubwa sana. Wameweza kutengeneza mahusiano mazuri, wampata na mtu ambaye anakuja kudesign jezi. Kwa hiyo wana vitu vingi ambavyo vitengeneza mahusiano. Leo unaweza kuona wakina Jimmy Kindoki wanafanya kazi, wakina Ali na wengine wengi, wakina Lugola, wana timu nzuri ya kuweza kuwea wanachama. Kwa hiyo mahusiano leo wanaingia mikataba na benki mbalimbali na vitu vingine. Kwa hiyo hii yote ni baada ya kuwa wamejifunza kwamba hizi timu haziwezi zikaendeshwa bila kuwa na nguvu ya kiuchumi, lakini ili uweze kuwa na nguvu ya uchumi lazima utengeneze mazingira mazuri ya management, utengeneze uongozi rafiki, uwe na mazingira ambayo unaweza ukakagulika na mahesabu ya serikali, uonyeshe kwamba taasisi yako iko safi. Ukifanya vile na uonyeshe nini kinaingia, nini kinatoka, maana yake wadhamini watakuja kuwekeza wakiamini kwamba wanakuja kuwekeza sehemu salama ambayo inakuwa haina shida.
Hii ndo sababu ya baadhi ya mashabiki wa Simba ukiwahoji timu ikifungwa wanamtaja kiongozi.
Kwa sababu gani? Yaani kuna maswali mengi ambayo yanakwenda kutokea. Leo hii ukiangalia unaambiwa Simba imeuzwa mtandaoni, mtu sasa nimenunua Simba. Hujakaa sawa, naambiwa Simba nina idea karibia bilioni 80 na ngapi nimewekeza kwenye Simba. Kwa nafikiri ni of course ni wana viongozi ambao wana experience kwenye mpira. Ni taasisi kubwa, ina mashabiki wengi na watu wengi wenye weledi, na nafikiri wanaweza kufanya analysis kubwa. Kikubwa tu ni kukubali kwamba kipindi hiki upepo hauko kwao. Kwa hiyo lazima wakubali, wakae chini, waangalie matatizo ya msingi ya klabu yao pasipo kuiangalia nani anayazungumza. Hata kama anazungumza mtu wa Yanga, mtu wa Azam, mtu kama anaongea jambo la msingi lichukue, kwa sababu baadaye litakuja kukusaidia. Kwa hiyo wachukue, wafanye assessment, waangalie mapungufu yao na hasa waanze kutengeneza ndani wao kwa wao. Watengeneze mahusiano yaliyo mema, waweze kugawana, kila mtu ajue majukumu yake ni yapi. Tujue Try Again ambaye ni kwa upande wa bodi ana majukumu gani na yeye anaishia wapi. Mangungu mzee wangu, sawa, mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye amechaguliwa na wanachama kwa mujibu wa katiba, aweze kujua naye ana majukumu yake yepi, anaishia wapi. Wapi wanakutana wote wawili hawa? Sababu kuna Simba kama Simba, alafu kuna bodi asilimia 49, asilimia 51. Huyu ndio mwenye timu na wanachama. Kwa hiyo tujue kwamba yako ni yepi, yanaishia wapi. Wewe yako ni yepi, yanaishia na wapi. Wapi tunakutana pamoja? Nani azungumze nini kwa ajili ya nani? Lakini je, huyu rais wa heshima, sawa, ambaye amepewa urais wa heshima, yeye anatakiwa azungumze nini na wakati gani? Unaona? Je, katiba inamtaka afanye nini?
Wakati mwingine unashangaa unaambiwa rais wa heshima anaanzisha kikao cha viongozi. Sasa shangaa hiki kiongozi ni kwa mujibu wa katiba gani? Yeye sio kiongozi wa klabu ya Simba, yeye ametoka nje. Yeye sasa leo hii tutusikie rais mstaafu anaanzisha kikao cha baraza la mawaziri. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Yeye ni mshauri. Katika vile vikao atakwenda atashauri, atamshauri mheshimiwa rais, atawashauri mawaziri kwa sababu yeye ni mstaafu. Kwa hiyo ukiwa umetoka nje, manake acha vile vyombo vilivyopo vifanye kazi kwa mujibu wa nini? Wa taratibu. Wakiweza kulimanage hilo, wakakubaliana, ninaamini umoja utapatikana. Lakini bila hivyo yataendelea kutokea kwa sababu kila mmoja atakuwa analalamika upande wake, kwa sababu taratibu zitakuwa hazifuatwi. Kwa hiyo watengeneze umoja, waangalie majukumu yao, lakini pia wajitahidi kuwa wanajibu hoja za msingi za mashabiki na wanachama wao, kwa sababu hao ndio wenye timu. Vitu vingi vinazungumzika, wewe kazi yao ni kuviweka clear. Tukizungumzia si oh, bilioni 20 hazijaweka, tuambieni zimewekwa. Oh, si Simba imeuzwa, Simba haijauzwa. Oh, si tunadaiwa si bilioni ngapi? Si kweli. Ili mwanachama sasa, mwanachama hawezi kwenda kusikia kwa wachambuzi alafu ikawa ni statement official ya klabu. Lazima klabu iwe inatoa statement official ambayo wanachama wote wa Simba watakwenda kuipata pale na kufanya waweze kuwa na kitu hiki moja na kujua klabu yao inapitia yepi na inakwenda wapi. Leo utasikia tu Simba mara sijui inadaiwa, mara mwekezaji amejitoa, mara watu wanadai, lakini haya yote yanazungumzika. Hakuna ambaye anakuja ku clear hizo statement. Maana yake ni hatari kwa ustawi wa klabu.
Asante sana.
Nakushukuru pia.
Lokoma Sports.